Tukija katika swala la utekelezaji wa miradi kwa wakati na kuwepo kwa thamani ya fedha, tumeweza kutekeleza kwa wakati miradi yetu, lakini pia kuonekana ile thamani halisi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye kwa mara ya kwanza alianzia katika wilaya yetu ya Arumeru, alianzia kwa upande ule wa wenzetu kule wa Meru, ambapo alipita kukagua mradi wa bweni lile la chuo cha science cha Nelson Mandela. Baadaye ikawa kwetu ambapo alipita kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Olturumet ambapo alikagua majengo manne pamoja na vifaa vya kisasa vilikuwemo mle, vifaa vya ultrasound pamoja na x-ray na vifaa vingine, ambapo gharama ya mradi ule ilikuwa ni takriban shilingi bilioni 1.3. Lakini baadaye tukawa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye mkutano wa hadhara pale eneo la Ngaramtoni maarufu kama eneo la Kanisa Katoliki. Lengo la kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alipendezwa, alifurahishwa baada ya kukagua mradi wetu wa majengo manne yale katika hospitali yetu ya wilaya ya Olturumet. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana wewe, lakini niwashukuru sana waheshimiwa madiwani wote sambamba na wataalamu wenzangu kwa kuweza kusimamia miradi hii ambayo imekamilika kwa wakati na thamani ya fedha imeweza kuonekana mpaka ikapelekea Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu kuweza kutoa pongezi hizo. Kwa hiyo pongezi hizi ni zetu wote, wana Arusha DC, wataalamu na waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie tena kuwashukuru sana sana waheshimiwa madiwani na wataalamu wenzangu kwa kuweza kuhakikisha tunaweza kufikia malengo yetu, na mwaka huu wa fedha unaoendelea ambao sasa hivi ni nusu, tutahakikisha kwa pamoja tunaweza kutekeleza miradi yetu yote kwa wakati na thamani ya fedha kuweza kuonekana, lakini pia kuweza kukusanya mapato kwa 100%. Pale tulipata shilingi milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa majengo manne ambao umekamilika kwa wakati kwa 100%. Na hivi tunavyoongea huduma imeanza kutolewa katika majengo hayo manne. Pale tuna jengo la OPD, lakini pia tuna jengo la mionzi, lakini tuna jengo la maabara, lakini pia tuna jengo la kuhifadhia maiti. Kwa hiyo majengo haya manne kwa pamoja na vifaa vilivyokuwemo, tuna mashine ya kisasa kabisa ambayo ni digital ya ultrasound. Kwa hiyo huduma imeanza kutolewa pale, mwanzo haikuwepo huduma hiyo. Lakini pia tuna jengo la mionzi, tuna huduma pale za x-ray, mwanzo haikuwepo. Lakini pia pamoja na majengo hayo yote imeweza kupunguza kero kubwa. Kama unavyofahamu, hospitali yetu ipo kwenye kata ya Olturumet ambayo iko pembezoni kidogo mwa halmashauri yetu na mji wa Arusha. Kwa hiyo kwa kupeleka huduma hizo kwa majengo hayo manne ambapo imekosti hiyo karibia takriban bilioni 1.3, tumeweza kupunguza kero kubwa, lakini pia tumeweza kupunguza vifo vya mtoto na mama kwa ujenzi wa jengo la OPD, kwa sababu upasuaji unafanyika hapo, operation zinafanyika hapo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba faida ni kubwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita kupitia Daktari Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kuiona jicho la huruma halmashauri yetu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuchapa kazi, na hiyo imethibitika kwa maneno ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuona ameridhishwa na utekelezaji wa mradi ule wa hospitali na miradi mingine ambayo inaendelea. Tayari tumeshapokea fedha kutoka serikali kuu na fedha zile za mapato ya ndani ambayo inatekelezwa kwa wakati, lakini pia ina thamani halisi ya fedha.